Bwanyenye.
Umeupenda ule muonekano wake na vile vijaruba vyake vinavyotikisika, si ndio?
Hapana mke wangu. Unajua mimi kilichonishangaza kwamba yule ni jirani yetu. Halafu ni kwa nini hatujasalimiana? Ndio maana nilikuwa namwangalia.
Yaani unabadili maana ya halisi ninayoiona mbele ya macho yangu.
Hapana. Yaani wewe ndio kipenzi changu. Siwezi kumwangalia mtu mwingine yote kwa matamanio. Yaani mimi nakupenda wewe tu.
Sasa kuanzia leo na siku zinavyoendelea, na yaani sitaki tena kuvaa vijole hivi vya bei rahisi. Nataka kuvaa vitu vya thamani. Yaani usiponinunulia mimi na wewe hatutakaa kwa amani katika ndoa yetu tena.
Alikupa mapenzi chenji unamrudishia, mbona maumivu kusema hawezi, maana nakupenda sana, anona aibu anachofanya suna kiona kiukweli.
Mume wangu.
Eh?
Mbona haraka haraka hivyo jamani? Nataka kuagana hamna. Ndio mapenzi gani haya?
Sasa mke wangu, muda wote mimi na wewe tuko ndani. Na unajua kwa sababu muda wa kazini na nimeshachelewa. Lazima niwahi. Na ninakujua tukikaa humo ndani fujo zako nini ni muda wote. Yaani kama maharage yanatokota kwenye jiko. Kwa hiyo usijali. Na nikirudi mwenyewe utadeka unapotaka. Sawa?
Sawa.
Haya, baadaye.
Haya, ila nimesahau simu yako hii.
Sasa mke wangu, eh? Hebu subiri kwanza.
Niache.
Naomba nisikize kwa makini. Ukisema tuishi hivyo unavyotaka wewe, utakuwa unanikosesha amani. Ilhali unajua fika mimi sina kazi ambayo inaniingizia kipato mwisho wa mwezi ama mwisho wa wiki. Nianze kununua vitu vya gharama, nini si macheni, si manguo yale mazuri. Mimi nikuombe radhi tu kwa kosa ambalo umetoka kulifanya muda sio mrefu.
Nimeshakwambia hivi, fanya kile kitu ambacho tulichokubaliana. Usipofanya, mimi na wewe hatutoweza kuelewana.
Kipenzi changu.
Niache.
Penzi la bwanyenye, bwanyenye, na penzi tena la unyonge, la unyonge.
Asante sana mke wangu.
Haya.
Na kwa kuwa leo umenikumbusha, basi nitakuletea zawadi nzuri sana na utaipenda, utafurahi zaidi.
Na uhakikisha unaniletea zawadi nzuri sana kuliko siku zote unazoniletea.
Sawa? Haya, usijali, okay? Usijali, ubaki salama, nakupenda sana.
Haya mume wangu. Nakupenda pia.
Bye. Sawa.
Sawa, kazi njema mume wangu.
Haya.
Haya.
Asante.
Bye.
Bye.
Haya.
Hivi ni nguo gani ambazo wewe umeamua kuvaa? Wakati fika kabisa unajua wewe ni mke wa mtu. Unataka jamii iliyotuzunguka ikuchukuliaje? Au ndio umeamua kumtia aibu mtaani huko ulikotoka?
Wewe mwanaume, tena usinipigie kelele na usijaribu kunikemea kwa chochote ninachokifanya. Unajua kabisa maisha tunayoishi mimi na wewe humu ndani. Umenielewa vizuri eh?
Kwa hiyo nakutafuta muda wote, umekuja kukaa huku nyuma, unafikiria kitu gani?
Na wakati nimeshakwambia tafuta pesa ya kuja kunipendezesha mimi. Nimeshachoka kuvaa hivi vijola vya bei rahisi kila siku.
Mke wangu, bado uko nayo tu maswala.
Ya, bado hayajaisha.
Sawa. Lakini pia masuala ya kuwaza, mimi lazima niwaze kabla sitoka. Nisipowaza siwezi kupata njia nzuri ya kuanzia.
Katafute pesa.
Yaani nakwambia unaona ninachokiongea hakina maana yoyote, sio?
Mudi, hamna bwana.
Yes.
Mudi. Unaenda eh? Hii nyumba ione chungu leo. Tena ione kama kituo cha polisi, maana ukirudi utakiona cha moto. Na huyo mwaga ndo shia yako, hii na sio kote.
Yes.
Oh, karibu da Mariam.
Asante mdogo wangu. Shem kwema?
Kwema Dubai.
Safi za kwako.
Salama, karibu.
Asante. Samahani Shem. Naweza kuongea na mdogo wangu kidogo?
Ah, sawa, karibu shemeji.
Karibu.
Asante.
Baadaye mke wangu.
Ah, poa. Karibu.
Asante mdogo wangu. Sasa mdogo wangu, mimi nisipoteze muda. Si unajua ulikuja kuomba kuingia kwenye kikoba chetu eh?
Ya, nakumbuka.
Sasa mimi nimekupambania, hatimaye jina lako limepita. Na watu wengi wameshauri uwe katibu mhandisi. Na ni kwa kuwa watu wengi tunakujua na tunakufahamu vizuri. Na aliyekuwa katibu mhandisi aliomba kujiuzuru. Hivyo tumependekeza siku tutakayoingia na cheo chako tukupatie.
Ah, asante sana da Mariam kwa kunipambania hilo. Na imani sitoweza kukuangusha kabisa.
Sawa mdogo wangu, mimi nakuamini. Na kwa kuwa mumeo ni mpambanaji, naamini pia hatakuangusha.
Haya bwana.
Sawa, basi mimi nikuache.
Haya, karibu chai. Kuna chai tayari.
Mdogo wangu, chai tena?
Bwana, twende tukanywe.
Basi sawa.
Haya, karibu ndani.
Asante.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu mwea.
Asante shoga yangu, mambo?
Poa, mzima?
Mzima tu shemeji ya jambo.
Hajambo kabisa.
Mimi nimeagizwa na mwalimu. Ameniambia umuite Chimami, umuelekeze kazi yako ya ukatibu kwa sababu yule ndo mbadala wako.
Aha, kumbe ndo hivyo. Sasa mwalimu naye ameshindwa kunipigia simu mpaka kusumbua jua lote hili.
Ah, si unajua yule ana mambo mengi ndio maana ameniagiza mimi.
Haya sawa, baadaye nitamuita nitamuelekeza shoga yangu.
Haya mwaya, mimi sasa naenda.
Kwanza naosha vyombo, sijapika hata chochote kusema nikipata chai.
Usijali mwaya.
Haya poa, nashukuru.
Haya.
Bwana kaka, kama nilivyokuambia hapo awali kwenye simu kwamba nina shida. Na shida yangu ni kwamba kuna kosa nimemfanyia shemeji yako. Katika matembezi yetu kuna jirani yetu mmoja alipita katikati yetu. Sasa kuna nguo jinsi alivyokuwa ameivaa kiwanaume, nikajikuta mimi nimevunja shingo yani.
Yaani kwa lugha nyepesi tunasema kwamba wanaume tumeumbwa na matamanio.
Sasa sina uhakika kabisa, lakini nilivunja shingo. Toke hapo shida imekuwa ni kubwa nyumbani kwangu. Shemeji yako ananiambia either nimnunulie yale manguo mazuri mazuri kama yule lele alikuwa amevaa. Yaani kwamba naye anataka kwenda na wakati.
Okay. Ili sasa akivaa vizuri na wewe sasa pia uanze kumtamani. Unaangalia hata kama akipita shingo igeuke kidogo nyuma uangalie.
Yani shingo igeuke. Hivyo hivyo. Kwa sasa hapo kaka, baada ya changamoto hiyo kuipata nikasema hapana, sio kweli. Bwana Chabwele mimi ndugu yangu huaga ananistiri kwa mambo mengi na tunaongea mambo mengi. Nikasema nikutafute ndugu yangu ili uweze kunishauri namna moja ama nyingine, ili nijue nawezaje kulisolve hili tatizo.
Unajua Bwanyenye,
No.
haya maisha ya mapenzi ya sasa hivi yana wivu mkubwa sana ndani yake. Unajua mwanamke ni kama pambo ndani ya nyumba.
Na huwa anapenda kufanyiwa vitu fulani fulani. Yaani mbali na hivyo ulivyozungumza wewe, kama ulimwangalia mwanamke mwingine ambaye pia ana shape na amevaa nguo ambazo zinavutia, lakini sio shape yake. Lakini mwanamke pia labda kama haumtunzi na kumfanyia vitu vizuri naye akaonekana na nawili, atakulaumu tu. Kwa fikra zangu mimi, labda nikuulize swali moja. Wewe mara mwisho kumpelekea shemeji zawadi kubwa au kumnunulia nguo mara yako ya mwisho ilikuwa ni lini?